Idara, vitengo, akaunti za halmashauri, maji na kila kitu kinachohusiana na halmashauri. Naomba ni mkabidhi. Humo nimekukabidhi wakuu wa idara, wakuu wa vitengo.
Nipokea vizuri sana. Kaimu amewasiliana na mimi siku ya pili tu mpaka nikashangaa kapata wapi namba yangu. Maana ilisambaa picha, sio namba za simu.
Makofi jamani kwa
Picha ndio ilisambaa mpaka baadhi ya mawaziri wananitumia, nikasema Mungu wangu, mbona watu wa mitandao wanafikiri mimi kabinti kadogo. Kumbe mimi mtoto wangu kamaliza form 6 anaingia chuo mwezi wa 10, sasa hivi yuko jeshini. Kwa hiyo sio vile ambavyo watu wakasema Mungu wangu, sasa hata mwenyekiti utakuwa ulipata mashaka. Sasa huyu tunakuja kuanza kumfundisha tena.
Zipo mbichi.
Kichwa basi. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto ambayo nimeipata. Watu walishajua tunasubiri Njombe DC, nilimpigia kumsalimia akaniambia yani nimeshatuma message watu wanakuja Njombe. Watu wanakuja Njombe, so ni kitu tofauti. Kwa hiyo nimepokelewa vizuri sana. Kabla sijaja alinipigia, kaniuliza tukuletee gari lini, nikamwambia tena gari. Nianze kuzunguka na gari ya Njombe DC wakati mimi niko Dodoma bado, subiri subiri, lakini nilipomwambia nahitaji gari, kweli gari ilikuja kwa wakati, dereva akanipokea vizuri. Nimekuja Njombe pia nimekaribishwa vizuri. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano ambao tumeanza kuonyeshana tangia mwanzo uwe ni ushirikiano wa kudumu. Mimi ni rafiki sana kwenye mambo ya kirafiki, lakini ninapokuja kwenye kazi mimi siangalii huyu mtu ana umri kiasi gani. Wasaidizi wangu kule nilikotoka wananijua, najua ni walikuwa wanakimbia. Mtu unaona amekukwepa, lakini ninapotakiwa taarifa, ninapotakiwa kazi, si Sharifa yule ambaye naonekana katika hali ya kawaida. Kwenye hali ya kawaida ni rafiki niliyepitiliza, lakini ninapokuja kwenye kazi huwa nabadilika, kwa sababu mimi na matarajio makubwa zaidi ya haya. Na nilikuwa nawaambia hivyo, na bahati nzuri wameona. Sasa tegemeni niwe hapa kila siku kama mkurugenzi. Kuna nafasi ya unaibu katibu mkuu, kuna nafasi ya makatibu wakuu. Sasa huwezi kwenda huko kama huko utaanza kuboronga. Na mimi napambana nifike huko kabisa, napambana nifike huko. Kwa hiyo tusiangushane, na mimi nikifika huko na maana na wengine pia wanapanda, kwa sababu wanaangalia nani ana facilitate haya. Sio mtu mmoja, ni wale wasaidizi. Sisi Dodoma Jiji tumetoka wakurugenzi watatu. Mkurugenzi mwenyewe ameendelea, lakini mchumi kapanda, mimi mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii nimepanda. Na wangeweza kupanda wengi, kwa sababu hata Jaffa alikuwa anatuambia hapa naona wakurugenzi 6, nikiwaangalia hivi naona wakurugenzi 5 6 kwenye wakuu wa idara. Kwa hiyo mimi natamani hapa na sisi uteuzi unaokuja tutoe wakurugenzi miongoni mwa wakuu wa idara. Sasa ili hao wafanyike, lazima tuhakikishe kila mmoja kwa nafasi yake anafanya kilichomleta Njombe DC. Niwaambie tu wazi, nitakuwa msumbufu sana. Yaani ndio ajenda yangu. Nitakuwa msumbufu kupita maelezo, kwa sababu kila robo tatu Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI wanazungumzia mapato. Sambamba na mapato wanazungumzia upelekaji wa zile fedha kwenye miradi. Lakini kuna kupeleka, kuna matumizi ya zile fedha ambazo zimepelekwa. Bahati nzuri mwenyekiti huko tulikuwa na waziri ametoa maelekezo. Katika maelekezo yake amesisitiza sana tusitawanye sana fedha kwenye miradi mbali tofauti. Kama sisi CMT na madiwani waheshimiwa tukikubaliana vizuri, basi tuangalie namna ya kuhakikisha tunafanya vitu kwa awamu. Leo tunaanza kituo cha afya, basi kikamilike. Tunafanya madarasa yawe ya chanzo kimoja. Naona kumekuwa na changamoto, mradi mmoja unaripotiwa na vyanzo vitatu vya fedha. Sasa nafikiri kwenye hilo pia tutaendelea kuangalia mpango wetu ulikuwaje. Kwenye vile vitu ambavyo tunaweza tukaanza navyo, basi waheshimiwa madiwani tukubaliane, tupeleke kwa mtu mmoja, mwingine asubiri. Huyu alopelekewa cha kwake kianze kikamilike, kuliko ile kuwa na maboma mengi kwenye eneo letu ambayo hajakamilika.
Nimefurahi sana kuona umeanza kuzungumzia ukielekeza walau kwenye mawazo yangu, kwa sababu hatuwezi tukazungumzia maendeleo ya halmashauri kama hatujajikita kwenye kukusanya mapato, na hasa mapato ya ndani ambayo yale tunakusanya wenyewe, tumetengea bajeti wenyewe, tunakusanya wenyewe na tunatumia sisi wenyewe. Kwa hiyo tukijipanga vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato, na kama ulivyotuongezea mwenzetu kwamba kuna namna hiyo ya kila idara, ni kweli vyanzo vya mapato hivi unakuta kabisa vinaguswa na idara.
Lakini ukituongezea kwamba kila mkuu wa idara husika na idara hii ya kimapato awe na utaratibu wake wa kutupatia taarifa. Kwanza kuanzia kwenye uibuaji wa bajeti na usimamiaji wa hicho chanzo, ninaamini tutakwenda kwa haraka sana katika kupandisha mapato. Lakini haitoshi tu kwamba tukusanye, lakini tupeleke kwenye miradi. Na mimi nilikuwa nimetoa maelekezo hata kwenye baraza lililopita kwamba tunataka mwaka huu tuone kuanzia robo hii ya kwanza tunaanza kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo, hasa ile ya kupitia mapato ya ndani.